Galole mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma. Basi Mheshimiwa Rais, kwanza mimi nataka kukupa shukrani ya dhati. Leo nimetembea na wewe kuanzia kisiwa cha Ndau asubuhi, na Waswahili wasema mgala na haki yake. Mheshimiwa, hata mimi nimekuwa kiongozi kwa muda, kando ya kuwa waziri wako sasa, nimekuwa kiongozi kwa muda. Sijawahi kuona rais aliyejitolea kwa hali na mali kwa muda wake kushughulikia na kutendea watu wa jimbo la Pwani kazi kama William Ruto. Sijawahi kuona. And we must say it as it is. Na kama kuna watu wamejamu wanaweza bust. Si namna hiyo? Si ukweli ni ukweli. So Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia kwamba ile kazi ambayo umenipatia mimi, hii mambo ya kusimamia uvuvi na mambo ya madini na hasusan ule mradi ambao umeutaja hapa, nataka nikuhakikishie ikifika Septemba nitakualika uje Kipini ufungue hiyo landing site ambayo iko na mahali ya kufunga boti, iko na mahali ya social hall ya jamii ya Kipini hapo, iko na mahali ya kutengeneza barafu kwa wavuvi hapo, iko mahali ya kutengeneza samaki ama value addition ya samaki hapo, na vile vile maboti ya wavuvi hapo. Hiyo ni mzuri, si mzuri? Hiyo ni mzuri, si mzuri? Na nitahakikisha kwamba tutaendelea kuwasupport wavuvi wetu. Mheshimiwa Rais, hata hapa ni jimbo la madini hili, hapa ni jimbo la madini. Mimi nitakuja hapa nikae na wajumbe na Saidi Posta na wajumbe wengine, tupange watu wetu ili waweze kujifaidi katika madini yao na katika ukulima. La mwisho, Mheshimiwa Rais hapa amezungumza mambo ya usawa. Si mmesikia hiyo? Amezungumza mambo ya usawa wa maendeleo. Amesema barabara ikijengwa Nakuru, Galole pia ijengwe. Ikijengwa Eldoret, Galole pia ijengwe. Ikijengwa Kisumu, Galole pia ijengwe. Ikijengwa kwengine kokote, Galole pia nini ijengwe. Hiyo ni usawa wa kimaendeleo. Nauliza wana Galole, je, mko tayari kujiunga katika usawa wa kisiasa? Mko tayari? Hii ajenda ya President William Ruto ambaye amesema anaunganisha Wakenya, awaache ukabila, waache urangi, waache udini, waangalike kama Mkenya kamili, mtamuunga hiyo ajenda? Nao wacha niwaambie siri. Baada ya hii, tukimuunga mkono William Ruto atengeneze ajenda ya kuunganisha Wakenya wawe kitu kimoja, na tumrudishe 10 bila break, tumweke hapo 10 bila. Baada ya miaka 10 hata Hassan Joho anaweza kuwa rais. Baada ya miaka 10 hata Saidi Posta anaweza kuwa rais. Baada ya miaka 10 hata Salim Mvurya anaweza kuwa nini? Rais. Hata mtu wa kutoka Baragoi, mtu wa kutoka Tharaka Nithi, mtu wa kutoka Embu, mtu wa kutoka Kisumu, mtu wa kutoka Busia anaweza kuwa rais, kwa sababu Kenya itakuwa imewacha siasa za ukabila. Si namna hiyo? Tumekubaliana mpaka hapo? Sasa nataka niulize watu wa Galole, nataka niwaulize watu wa Galole, niwaulize watu wa Galole, ikiwa jua, ikiwa mvua, ikiwa usiku, ikiwa mchana, ikiwa baridi, ikiwa ukavu, tuko na William Samoei Ruto. Narudia tena, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kijiji kwa kijiji, boma kwa boma, shamba kwa shamba, dunia kwa dunia, kaunti kwa kaunti.
Jimbo